Unajua shida moja ni hii. Mungu ni rahisi sana kuambia ukweli. Mungu rahisi sana. Na 90% humu ndani. Kila janga lilokuta ulishakuwa na tahadhari, isipokuwa ulikuwa mgumu wa kutii. Kila janga hajichunguzi. Majanga yote ukutana nayo kachunguze. Hata watu kachunguze. Lazima kuna dim light. Indicator, not dim light, dim indicator ilikwambia kuna hapo kuna agenda ya kushoto, kuna agenda ya kulia. Kwa makini. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana akuongoze. Nasemaje?
Amen.
Bwana akuongoze.
Amen.
Tena kwa haki yake.
Amen.
Msiingie tu mahali. Unaingia mahali kutana mhudumu anakuja kukuhudumia, usikii ndani yako. Ha, mwambie no, hebu mwambie yule kule aje, yule kule aje. Anaweza akawa chakula hakina shida, lakini yeye anayeshika kile chakula kuja kukuletea kwako ana shida. Daudi hakuwa mjinga, anasema Bwana uniongoze.
Amen.
Niongoze tena kwa haki yako.
Amen.
Maana mimi sina haki. Maana mimi sina sifa. Maana mimi sina sifa ambazo dunia inahitaji, lakini nikiwa na wewe nitakuwa nazo.
Amen.
Hujaelewa. Umepata mwingine mko hapa ndani, una chumba 6 na nusu. Huyu nusu ni yupi na bwana unaona anakunywa, unaona huyu wa 6 huyu na nusu yake. Chukua majina yote, weka madhabahuni hapo. Halafu nenda, hata usiombe. Na sadaka iweke pale. Alafu ondoka. Mungu atachanganya yote. Atashangaa wale wengine wote watakosa nguvu kufuata. Atakuja yule ambaye alikusudiwa.
Amen.
Unajua shida ikoje? Unajua kwa nini watu wengi mnakutana vitu baadaye vinaumiza? Mnataka mwenavyo vile mnavyohitaji, ila si vile ambavyo mbingu inahitaji mwenavyo. Kuna matakwa yako binafsi na matakwa ya Mungu. Mimi nimesema mimi namtaka mkaka mrefu, mrefu. Kumbe Mungu amekuandalia Jose. Si kama wewe mtu wa Mungu.
Amen.
Si kama mtu wa Mungu.
Amen.
Jose sio mrefu kwenda juu, wala sio mpana. Kako hapo chini na akazeeki haraka pia. Mungu ndo kamwandaa huyo. Unataka nini? Toro. Jibaba, nikitaka nikisema na mwanaume kweli, atakuwa mwanaume kweli mtaani, sio kwako.
Saidie dada.
Lazima akili yako iwe na uwezo. Mwambie Bwana. Napenda pale Yesu alipochanganya, alipoona kila kitu akaona kama hakienda anavyotakiwa, akasema Baba, mapenzi yako yatimizwe.
Amen.
Baba, mapenzi yako nini? Yatimizwe. Biblia inasema baada ya kuomba maombi yale, malaika Bwana akatoka mbinguni. Yule malaika roho akaingia ndani ya Yesu. Biblia inasema akamtia nguvu, akaomba mpaka jasho likageuka kuwa damu. Kwa nini alivyokuwa anaomba vile? Kwa nini baada ya malaika kuja asiache kuomba? Naomba tena vizuri, akili yako iwe sawa. Akaomba mpaka jasho la damu likamtoka. Baada ya kushuka nini na malaika, hakuondoka. Alipewa nguvu ya kupruni baadhi ya mambo atakayokutana nayo. Prayer ni sehemu ya kukatakata, ya kufyeka, ya kuondoa msitu usiofaa mbele yako na kuweka unataka yawepo.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana hata wakati anamfuata, anamwambia nani? Yesu Kristo, mimi niko mahali hapa. Wakitaka kumshika wanaanguka. Kwa nini? Alishafyeka.
Amen.
Mpaka alipoamua kupunguza nguvu yake wakamshika. Tumesota Mungu.
Amen.
Tumesota Mungu.
Amen.
Lazima ifike mahali ujidiscipline mwenyewe. Ndio kusema habari za wafalme. Anasemaje? Ungelipiga mshale wa 5 na wa 6, ungepiga kabisa na ungewaangamiza. Lakini kwa kumfanya mara tatu tu. Mara tatu tu utashinda mara tatu juu ya hawa watu. Baada ya mara ya tatu ukishashinda, mara ya 4 watakushughulikia. Mara ya 5 Atakushughulikia. Ya sita atakushughulikia. Ya saba atakushughulikia. Kwa nini? Kwa sababu umepiga mshale mara tatu. Kwa nini kitu hapo pia hawajui? Kwa nini siishie naye hata aseme nne? Akasema mara ya tano na ya sita. Maana kutimilisha ukamilifu wa uumbaji wa wanadamu kuja kumiliki na kutawala. Na namba 6 ni namba ya mwanadamu kuumbwa, kwa anakuja kumiliki na kutawala. Na siku ya saba Mungu atakaa ataketi kwa kiti cha enzi na kutoa maamuzi.
Amen.
Omba, usikurupuke.
Amen.
Na kusii pia, binti yangu mundani, kijana wangu mundani, tupo sawa eh? Usifunge macho. Rika baba baba baba, anayepiga picha yendele bebebe, si wa kwako. Mwambie Bwana yule aliyekusudia maisha yangu yajayo, mwandae Mungu mtengeneze. Sijui ni nani kwenye kundi hili, lakini Bwana chujua sitakosa wa kwangu yupo.
Amen.
Unakurupuka tu. Unaona hiyo picha cha unaanza kufikiria picha picha. Mimi nimeona producer yaisha. Au mwenzako umenuna? Mwenzako umenuna? Umenuna? Badilika.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukue